Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Pale msalabani alikwenda akatukomboa, alitukomboa. Sawa jamani, akatukomboa, maanake tulikuwa tumeuzwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5, tuangalie Ufunuo sura ya 5, uangalie jinsi maandiko yanavyoonyesha hapa. Kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5, uone kwamba Yesu akamlilia Mungu pale msalabani. Damu ya Yesu ilipomwagika ilikuwa ya kutununua, maanake tulikuwa chini ya imani nyingine, tulikuwa chini ya miungu mingine, tulikuwa yani tumeuzwa, na ndio maana Yesu akatununua msalabani, kwa maanake tuliuzwa. Kwa hiyo ilihitajika damu ya Yesu imwagike. Mungu alianza ukombozi, akaangalia, akatazama, baadaye kumwona mtu yeyote, lakini baadaye kikao kikakaa mbinguni. Nafikiri ni Isaya 5 au 6. Biblia inasema kikao kilikaa mbinguni. Kilipokaa mbinguni kikabidi kifanye nani pale, kifanye mchakato wa ukombozi. Yesu akasema mimi niko tayari kwenda duniani kumfia mwanadamu ili nimkomboe mwanadamu na dhambi zake. Kwa hiyo Yesu akaingia gharama kutupata mimi na wewe. Sawa? Hivi tulivyo leo ni kwa sababu ya gharama ya Yesu Kristo pale msalabani. Sawa Kristo? Sawa. Angalia sasa Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10. Ukombozi katika kila kukataliwa. Ilikuwa sio damu ya kawaida. Na ndio maana ukisoma katika Waebrania 12 mstari wa 24 inasema damu ya Yesu ya kunyunyiza inanena mema kuliko ya Abeli.
Amen.
Sawa? Damu nyingine zote zinaweza zikalia kisasi, zikanena kisasi. Damu nyingine zote zinaweza zikalia kunena tena ajali. Sawa?
Amen.
Na ndio maana damu inapomwagika eneo lolote, iwe damu ya mtu amejinyonga, iwe ameuawa, iwe ni ajali, unatakiwa utume damu ya Yesu kunyamazisha zile damu.
Amen.
Kwa nini utume damu ya Yesu? Utaona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 mstari wa 9 na wa 10 inasema, angalia hapa, tuangalie hapa, alafu nikwambie kitu. Mimi hata nikijikwaa nashughulikia damu ile iliyojikwaa. Angalia Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Nao alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Angalia hii damu inalia, inataka kisasi, inataka hukumu ya Mungu, inataka Mungu alipe kisasi, inalia. Na ndio maana hata damu ya nani Kaini alipoua, damu ya Abeli bado ilikuwa inamsumbua Mungu, sauti yake bado inasumbua. Lakini damu ya Yesu hailii kisasi, imenyamaza. Ilipofanya ukombozi ikatulia, isemi kwamba nilijitoa kafara watoe na wengine. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu Kristo ina sifa mojawapo, inanena mema. Kwa hiyo pale msalabani, damu ya Yesu alipokufia msalabani ilinena mema mimi na wewe. Kama ni magonjwa tuwe na afya, kama ni masikini tuwe tajiri, kama ni kifungo chochote, damu ya Yesu Kristo ya pale Kalvari ilituokoa ili mimi na wewe tupone. Na ndio maana Isaya anasema, na kwa kupigwa kwake Yesu na sisi tukapona. Isaya 53 mstari wa 4 na 5 anasema kwa kupigwa kwake Yesu na sisi tumepona. Maana yake kwa nini tumepona? Maana yake zamani ziko damu nyingine zilikuwa zinatuliza tu. Kuna damu nyingine za mbuzi za kafara. Ukitoa kafara mwakani inabidi ukafanye tena nini? Uende. Angalia Kutoka 12:15. Kutoka 12:15. Kutoka 12:15. Amina.
Amina, tusome.
Amina.
Mtakula mikate isiyochachwa Muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israeli.
Amina. Mstari wa 14, rudi hapo.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Amina. Kwa hiyo kwa amri ya milele. Hebu nitafutie ile andiko kwamba unaambiwa kwamba atapita juu malaika yule mharibu. Hapo hapo. Okay. Huko tunaendelea. Sawa. Kwa hiyo Pasaka ni ukumbusho maana yake. Pasaka ilikuwa hata kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Hata Yesu utaona alikuwa anasherehekea. Kwa hiyo hapa ikaanza akatolewa mwana kondoo. Sawa? Ilikuwa ni kivuli cha kumtoa mwana kondoo ambaye baadaye ingekuja Yesu kutolewa. Sawa? Kwa hiyo akawa ameweka alama kwenye milango. Sawa? Alafu wanapewa agizo kwamba malaika atapita juu. Sawa? Sawa tumisho Mungu. Bwana atapita kila juu ya changamoto yoyote inayosumbua maisha yako. Na leo Bwana atapita juu ya eneo lolote la magonjwa ya maisha yako. Leo Bwana atapita kwenye eneo lolote ambalo umemlilia Bwana, akapita katika jina la Yesu. Maana yake Pasaka ni Passover. Kwa hiyo na Bwana apite kama aliweza kupita kwa wana wa Israeli, akuwadhuru, akapigana na adui zao, na leo akapigana na adui zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui zako leo akapigwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Leo akasombwe, haijalishi wako eneo lolote lile, lakini Bwana akawasombe leo, sio siku ya kawaida. Akapite mahali hapo, akaondoe kila ukiwa mahali popote pale katika jina la Yesu. Kwa hiyo Pasaka sio kuadhimisha gesti. Pasaka sio kuadhimisha kwenye maloji. Pasaka ni kuadhimisha na kupokea nguvu ya Bwana. Biblia inasema kwenye Wakolosai, akatuhamisha dhidi ya nguvu ya giza, kisha akatuketisha katika mpendo wa mwana wake. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Pasaka maana yake ni kuhamishwa. Yesu alipoingia pale, alipokwenda akatuhamisha. Sawa? Akatuhamisha, maana yake tulikuwa kwenye imani nyingine. Akaenda kuzimu, akamnyang'anya shetani uwezo na akamfunga. Na funguo wenyewe anayo yeye mwenyewe Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Funguo anayo yeye mwenyewe Yesu Kristo. Akatuhamisha. Kwa hiyo tunapoadhimisha Pasaka, kubali pia kuhamishwa. Usibaki vile vile, usiwe mtu wa kufanya dhambi kila siku tu, umeanguka bahati mbaya, bahati mbaya. Hamishwa katika jina la Yesu. Hakuna dhambi ya uzinzi sio ya bahati mbaya, ni ya makusudi. Wewe mpaka uende gesi, maana yake mchoro umechorwa kwamba nitaenda leo Top Life, nikienda nitaona mhudumu, nitamwambia chumba namba, chumba kipo chochote, alipofungua bei gani, maana yake umeshaichora. Hakuna bahati mbaya. Sawa? Hakuna bahati mbaya. Labda mdada akaenda usiku kabakwa huko barabarani, tunasema kabakwa bahati mbaya. Na uzinzi tayari mmeshaambizana kwamba bwana leo sikukuu tukutane. Wakati wengine wanampokea Yesu Kristo, wanasherehekea ufufuko wake, kuna wengine wanasherehekea kuchepuka. Sasa lazima tukatae dhambi tunapoitwa born again Christians, yaani watu tuliokoka, maana yake tuishi sisi ni watoto wa Mungu. Ile Yohana 1:12 anasema sisi nani wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, nao ndio wale waaminio jina lake, yaani ndio sisi. Kwa tukubali kwamba sisi tumehamishwa, usibaki vile vile. Kama kuna dhambi na kusumbua, mwambie Bwana Yesu, nisaidie hiyo dhambi kuishinda. Yawezekana ni kiburi, yawezekana masengenyo, yawezekana umbea. Mwambie Bwana Yesu, leo nataka nihamishwe. Unasemaje Wakolosai? Tuangalie hapo. Kwa akatuhamisha. Kuna watu bado hawajakubali kuhamishwa. Leo lazima tukubali kuhamishwa. Sawa, watumishi wa Mungu. Dhambi yoyote mwambie Bwana Yesu nihamishe. Sawa. Umbea wote mwambie Bwana leo nihamishe. Nimechoka kufanya dhambi, nihamishe. Kama ni umasikini mwambie Bwana Yesu nihamishe. Nataka kuwa tajiri. Wote wanaonicheka, Baba nisaidie. Unahamishwa.
Ni nini? Sio kuleta piga wewe. Pa. Tuangalie tayari. Ngoja nitafute. Anasema akatuhamisha. Akatuhamisha. Mimi na wewe leo lazima tukubali kuhamishwa. Sawa, watumishi wa Mungu. Kubali kuhamishwa katika jina la Yesu. Yesu akaingia gharama kunipata mimi na wewe. Tunapofanya dhambi, maana yake tunachafua sura na image ya Mungu ambaye amemuumba mwanadamu. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna nguvu ya kuhamishwa. Lazima tukubali kuhamishwa. Usikae hivyo hivyo. Kubali kuhamishwa katika jina la Yesu. Tutawahi kumaliza mapema, kwa lazima tumeona. Wakolosai sura ya kwanza hapo, naomba mtu anitazamie. Yes. Anasema akatuhamisha. Akatuhamisha. Mimi na wewe tulihamishwa. Dhambi ni mbaya sana. Ndio maana Mithali 1:10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Yes, Wakolosai 1:13.
Amina. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ndio. Kwa hiyo alituokoa katika nguvu za giza, kisha akatuhamisha. Kwa nini atuhamishe? Maana yake tulikuwa chini ya madhabahu nyingine za kigeni, tulikuwa ugenini, tumeuzwa. Kwa hiyo Yesu akalipokuja akatuhamisha, maana yake tumfuate yeye, maana yake tumkaribie yeye, maana yake tuishi maisha kama yeye ya kwake yeye. Tunapoadhimisha Pasaka, tukumbuke kwamba Pasaka maana yake Bwana Yesu alitufia msalabani. Kwa hiyo tusiendelee tu kumsulubisha pale msalabani. Lazima turudi tukatae dhambi. Lazima turuhusiwe kwenda kanisani tu. Nenda tamani kuishi maisha. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza, alikuwa mtu mmoja anaitwa Ayubu. Alikuwa ni mtu mkamilifu. Anaishi maisha matakatifu mpaka Mungu anajivunia Ayubu. Akipiga stori na shetani anajivunia Ayubu. Umewahi kujiuliza wewe Mungu anakujivunia nini kwako anapokutana na shetani? Huwa wanapiga stori gani kuhusu wewe? Au mpaka Mungu anaona asalimiane naye apite haraka, maana ukianza kutaja na nini umejaa uchafu, umejaa umbea. Nasema mtumishi wangu wewe ulifanya maombi, mbona kitoka pale sigara, pombe. Siku juzi nimeenda kwa rafiki yangu mmoja, kanikaribisha, ambia huyu mpendwa huyu. Ai, unajua msimamo wake. Na wote tumeokoka. Ambia huyu najua msimamo wake, unampa energy drink. Ah, huyu anywi. Ambia mimi zikoje hizo energy drink? Mimi sizifahamu, maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo nikikosa nguvu si energy drink. Naenda kwenye Biblia inasema kwenye Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ukikosa nguvu zitafute glucose, mwambie Bwana Yesu nizidishie nguvu. Sawa? Sio naenda hii naongeza nguvu, nguvu gani? Ndio maana Wamasai wanawapata watu huko. Dawa za nguvu za nini mnazifahamu? Mungu akusaidie matapeli wale. Unajua lazima kusaidiana. Watu wanakosa msaada. Ndio maana Biblia inasema kwenye Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6 hii. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa nini wanakosa maarifa? Kwa sababu wameyakataa maarifa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Pasaka yetu amekwisha chinjwa, Yesu Kristo. Na kama amekwisha chinjwa, tamani kuishi yale maisha ya utauwa. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8. Amen.
Basi jisafisheni mkatoe kama vile mlivyo, hamtatiwa chachu.
Maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli.
Amen, barikiwe. Kwa hiyo Pasaka wetu amekwisha kufanya nini? Amekwisha chinjwa. Hata Yesu, Pasaka ilikuwepo hata kabla ya Yesu. Naye Yesu alisherehekea, hakuivunja, alisherehekea. Utaona kwenye Marko 14 mstari wa 12, Marko 14:12. Utaona anasema hata siku ya kwanza mikate isiyochachwa, yani isiyotiwa hamira manake. Walipochinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapotuende tukuandalie ile Pasaka? Ukiendelea kusoma hapo utaona Bwana Yesu alikula na wanafunzi wake. Lakini ni muhimu kuelewa kwamba Bwana Yesu alitunza sikukuu ya Pasaka, kwani ipo kwenye Torati. Yesu hakuivunja Torati bali aliikamilisha. Mathayo 5:17. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo Pasaka sio Easter, sawa? Nawasaidia, Pasaka sio Easter. Easter ni siku ya miungu ya Kibabeli huko. Iliandaliwa. Watu wengi leo wanasherehekea Easter, wanasema Happy Easter. Hapana. Pasaka au Pasaka ina majina mengi sana. Au Passover, kupita juu. Kwa hiyo hii Easter ambayo inatajwa ilikuwepo muda mwingi sana uliopita hata kabla ya ujio wa Yesu kuzaliwa. Watu wa ulimwenguni walisherehekea Easter wakiamini sikukuu ya kuadhimisha kufufuka kwa Bwana Yesu. Hata mimi nilikuwa nikiamini hivyo. Sawa? Hata mimi nilikuwa naamini hivyo. Lakini sasa chimbuko la Easter. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo nikufundishe chimbuko la Easter. Nilisema Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Utaona chimbuko la Easter hapa. Anasema Kushi akamzaa Nimrod. Akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrod hodari kwa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne na katika nchi ya Shinari. Nitaka uone kwamba Nimrod ndiye alianzisha ufalme wa Babeli. Hivyo hata dini ya Babeli utaona kuwa chimbuko lake ni kule. Historia inasema Nimrod alimuoa mama yake mzazi Semiramis. Baada ya kifo Nimrod, Semiramis mkewe akatangaza kuwa Nimrod amekwenda kwenye jua. Kwamba baada ya kufa Nimrod akatangaza kwamba amekwenda kwenye jua. Hapo ndipo tunapopata chimbuko la dini ya wapagani inayomwabudu Baali, yaani Mungu wa jua. Biblia inazungumza juu ya Baali. Semiramis ambaye aliamini mumewe alikuwa Mungu aliagiza akumbukwe. Moja ya njia imekuwa ikitumika kumkumbuka Nimrod ni pamoja na kuwasha mishumaa. Kuna watu pia mtu anapokufa anawasha mishumaa na kuweka kwenye kaburi. Chimbuko la hili ni wapagani, wala lipo kwenye Biblia. Semiramis baadaye akajiita Ishtari. Sawa? Hii inatamkwa Easter. Yaani Ishtari, hii inatamkwa Easter. Ishtari mwenyewe alijiona kama ni Mungu mke. Hivyo kwa wapagani Nimrod alikuwa Mungu jua, sun god, au si ndio? Na mkewe Mungu mwezi, moon god. Ishtari alipopata mimba akasema alipewa na miale ya Mungu ya jua, yaani ile mimba imetokana na miale ya Mungu wa jua. Rays of the sun. Ishtari alifundisha juu ya Mungu mwezi na yai lake la mwezi linajulikana kama Ishtar egg. Na ndio maana kwenye Easter utaona hata kwenye vikadi kuna mayai mayai. Sawa? Kwa hiyo haya ni mapokeo ya wapagani. Haya ni nini? Mapokeo kutoka kwa wapagani. Na mambo mengine mengine ambayo ni ya kimapokeo tu, yasikupe shida. Ukitamani kula kitimoto Ijumaa Kuu kula, kwa sababu ni is not from is Human, no, is a church doctrine. Niseme kwa lugha ya Kiingereza, ni fundisho la kanisa tu la kimapokeo. Sawa? Kwa hiyo iko hivyo. Sawa? Ila majivu yapo tangu Biblia yapo, wakati fulani wanaomboleza, wanavaa magunia, ipo tu utaona. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunajua kusherehekea Pasaka kama Bwana Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yetu. Wale wasomi ukienda kwenye dictionary zile za Kiingereza unaweza kutofautisha hiki kinachoongea Isa na Pasa na Passover ukapata maana yake. Sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni mapokeo, ila sisi tuliokoka leo tunapoadhimisha lazima tukae na tukumbuke kwamba Bwana Yesu alikufia msalabani, alituhamisha. Maana yake tunapoona hapa sisi tunapoishi hapa ni matokeo ya siku ambazo Yesu aliingia kaburini akatukomboa. Na alipotukomboa Biblia inasema walitaka kumzuia, wakaweka majiwe. Nimalizie wakati tumalizie tuingie kwenye maombi na kitu kingine. Anasema wakamwekea jiwe, yani kizuizi. Yesu akawekewa jiwe au kizuizi ili asifufuke. Wakajua kwamba atakuja kuibiwa, wakaweka jiwe na walinzi. Kwa hiyo walinzi wasema, walipokuwa na walinzi wanamlinda Yesu, akatokea malaika pale, na yule malaika anasema akaviringisha jiwe ambalo lilikuwa limekaa kwenye mdomo wa kaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaposherehekea Easter na neno Pasaka ambayo sio Easter, maana yake lazima tumruhusu malaika apite, sawa, akaviringishe kila changamoto ambayo inakusombasomba, kila changamoto ambayo imeshikilia maisha yako, kila changamoto yoyote ambayo iko kwenye maisha yako, akavingirishe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana akamruhusu malaika wake apite ili akavingirishe. Biblia inasema yule malaika alikuwa amekaa sio wa kawaida, alikuwa ni mfano wa umeme yule malaika. Hata walinzi wakatetemeshwa, walinzi waliokuwa wanalinda wakatetemeshwa. Lazima tumuombe Bwana Yesu apite kwenye kila walinzi waliotuma kwenye maisha yetu. Yawezekana kuna walinzi wapo kwenye afya yako, lazima tumruhusu Bwana apite, apite akawatetemeshe, wakatetemeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakatetemeshwe kwa jina la Yesu. Wale walinzi wa kipepo, yawezekana ni wachawi, yawezekana ni majini, leo watatetemeshwa katika jina la Yesu Kristo. Wakatetemeshwa, wakatetemeshwa, wakatetemeshwa kwa nguvu ya malaika. Malaika amekaa pale anang'aa, akaviringisha jiwe walikuwa wameweka. Haijalishi watu wangapi wamekuzunguka, lakini tunaye mfalme mmoja, Yesu Kristo, mfalme uwezekano. Haijalishi waliokuzunguka ni wengi. Yule ndugu akamwambia Elisha, akamwambia sikiliza, wametuzunguka huko nje. Akamwambia sikiliza, usihofu, wao wametuzunguka, lakini na wenyewe wamezungukwa. Anatetemeka yule ndugu. Akamwambia sikiliza, ngoja nikuombee, macho yako yafunguliwe ya roho. Yalipofunguliwa akaona jeshi kubwa la malaika liko pale na magari ya moto yametanda. Baadaye akasema tulia sasa, ngoja tu wapigwe upofu. Akapigwa upofu. Yule ndugu akapita na yule nabii wakapita, wanaondoka. Watu bado wako na silaha wanavizia labda atatoka. Baadaye kumbe watu wameondoka zamani. Shetani anamwapisheti Mungu, anasema sikiliza, huyu Ayubu mimi simwezi. Kwa nini simwezi? Ni kwa sababu umemzingira kwa ukingo wa moto. Ayubu 1:10, ni kwa sababu umemzingira kwa ukingo wa moto. Tunapookoka tunakuwa sio wa kawaida, tumezingirwa na ukingo wa moto. Unapokuwa umeokoka, Yesu amekuzingira wewe, unakuwa sio wa kawaida, unakuwa sio wa kawaida. Kinywa chako sio wa kawaida, mikono yako sio ya kawaida, tembea yako sio ya kawaida. Unapotaka kuokoka au kama hujaokoka, ndugu yangu, siku ya leo kuna vitu vingi unavimisi kwa Yesu Kristo. Huyu Mnazareti aliye hai, moja ya vitu unavyovimisi ni malaika wake kukulinda wewe.
Amen.
Maana malaika walindi kila mtu. Ndio maana Zaburi 34:7 akasema malaika wa Bwana wafanye kituo kwa wale wamchao. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wa Bwana wafanye kituo kwa wale wa hawafanyi ulinzi kwa kila mmoja. Hawafanyi ulinzi kwa kila mmoja, ila kwa wale wamchao. Nikupe maandiko maana unajua unaweza kupata maandiko ya kujidai. Ukiona unasema mzee, Bwana Yesu amenizingira, labda Bwana Yesu amepinga.